أحبك يا ربي رغم ابتعادي وهجري لدرب الهدى والرشاد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد أيها الأحبة الفضلاء, kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 26 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kipindi chako cha Uhibbuka Rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala.
أحبك ربي، أحبك ربي،
Naam, katika masiku haya matukufu na katika msimu huu wa khairi, msimu wa Ramadhani, tulitangulia kusema ya kuwa Al-Qur'anul Karim imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani, na hasa katika masiku haya ambayo kwamba tulionayo ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na katika masiku haya ambayo kwamba tulioyabakisha haya ambayo yenye kutarajiwa ndani yake Lailatul Qadri. Ayuha al-ahibbatu al-fudala, ni mimi na wewe kurudi katika nafsi zetu, kuziuliza nafsi zetu, je, yakoje mahusiano yetu pamoja na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wa'lam, fahamu ewe ndugu yangu nikupendaye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakuna udhuru wowote ambao kwamba wenye kumfanya huyu binadamu ya kuwa asisome Qur'ani na asijifundishe kusoma Qur'ani abadan. Alhamdulillah, tu katika zama ambazo ukihitajia Qur'ani kwa njia yoyote ile utaipata na utaweza kujifundisha, bali na sheria imekupatia na ofa ya kuwa yoyote mwenye kuisoma Qur'ani kwa tabu analipwa malipo ya kuisoma Qur'ani, na ile tabu ambayo kwamba anaipata analipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah. Yamekuja mapokezi kwa Tirmidhi kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, radha Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana, yoyote mwenye kuisoma harfu moja kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na hasana moja. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na hasana hiyo inalipwa kwa mara 10. La ilaha illa Allah. Kisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sikusudie kuwa mwenye kusoma alif lam mim huwa amesoma harfu moja, la, lakini ukisoma alif lam mim utakuwa umesoma harfu tatu na hatimaye uko na thawabu 30. Allahu akbar. Hongera na pongezi kwa yule ambaye kwamba aliyewafikiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, yakawa maisha yake yeye ni kuisoma Al-Qur'anul Karim, anahitimisha, baada ya kuhitimisha anairudia tena. Na kwa yule ambaye kwamba arejea nyuma kwa upande wa Al-Qur'anul Karim, namwambia kuwa rudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, jirekebishe mahusiano yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na umuombe Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ili akurudishe mrejeo mzuri kwenye kitabu chake, na wallahi utajipata kuwa umerudi kwa uzuri, na Al-Qur'anul Karim itakupokea kwa wakati wote utakapo kurudi.
وأعلم أني إذا عدت يوما بدمعي لرب الورى بانقياد.
Na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie.